Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu. Huku katika tiba ya Kiislamu tulikuwa tunazungumzia kuhusu magonjwa na misingi ambayo tunataka kujua ni misingi kuhusiana na magonjwa kabla ya kuingia kwenye kutibu. Misingi ya Kiislamu kuhusiana na Uislamu unasema nini kuhusu magonjwa na magonjwa yakoje. Na tulisema tuliingia kwenye sababu za magonjwa haya. Sababu ya kwanza ambayo tulitaja ilikuwa Mwenyezi Mungu anampatia mja wake balaa kwa sababu tofauti tofauti, ila kwa sababu kwa mfano anataka kumpandisha daraja ya cheo cha huko peponi, labda anataka kumlipa ujira mzuri na mengineo. Hiyo ya kwanza ni balaa. Ya pili tulisema ya kwamba sababu ya pili ni nini? Ni mtu kwa ajili ya madhambi yake. Hii ndio sababu ambayo tumekuwa tukizungumza. Kutokana na madhambi, mtu anapofanya dhambi Mwenyezi Mungu anampatia malipo, na malipo yake au adhabu yake inakuwa mojawapo ya sababu athari au adhabu ni nini? Ni ugonjwa. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa sababu ya pili ambayo tulikuwa tukizungumzia, na tumetaja pia katika hizo sababu ya yani madhambi hayo, aina za madhambi, yani mtu akifanya dhambi hili unapata nini malipo yake ambayo ni nini, ugonjwa au kitu kingine au fukara na hali kama hizo. Tukiendelea na nini, mfano mwingine ambao upo wa dhambi ambayo pia ni hatari na inakuwa na athari ya magonjwa fulani ni unywaji wa pombe au kilevya. Kitu mtu akiwa anakunywa pombe au anakunywa kilevya, pia hii inasababisha adhabu ya magonjwa. Mtume anasema alkhamru harrama Allahu alkhamra lifi'liha wa fasadiha, yani kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe. Kwa nini ameharamisha pombe? Kwa sababu ya fi'liha, yani mambo yale ambayo hiyo pombe inaleta inasababisha, wa fasadiha, na ufisadi wake, ubaya wake. Lianna mudminul khamr, kwa sababu mwenye kuzoea na kudumisha kunywa pombe turithuhu al-irtiash, mtu mwenye kunywa pombe kila siku kila siku na kudumisha, basi miongoni mwa athari za kunywa pombe ni kwamba huyu mtu anapatwa na udhaifu wa kutetemeka, mwili wake unakuwa ni wenye kutetemeka. Kama hata wewe pia unafikiri umewaangalia watu wale ambao hunywa pombe, mwishowe sana, mwishowe anafikia daraja ya kuwa mwili wake hauna nguvu, mikono yake haina nguvu ya kukaa kutulia, bali atakuwa anatetemeka. Na watadhhabu binurihi, na pia inamuondolea nuru. Ukimwangalia mlevi anakuwa nuru hana, ngozi imeharibika, anakaa ni kana kwamba iko gizani kutokana na hali hiyo, mwili ngozi inakosa ulaini wake, ndio. Watahdimu muruwatahu, na pia kunywa pombe huku kuna bomoa na kuharibu murua wake. Murua ni mtu kuchunga anapokuwa na jamii, anapokuwa mbele ya watu, anajiepusha na mambo ambayo yanahesabika sio katika tabia njema. Yeye anapokuwa ni mlevi hajui hayo yote, hayo anayasahau na atakuwa hajali kwa upande huo. Na tahmiluhu ala an yajri ala irtikabil maharim, pia hii inamsukuma huyu mtu ambaye ni mlevi, inamsukuma ya kwamba huyu mtu anakuwa anaweza kufanya nini, hata kuwaingilia kwa uzinifu watu wake wa karibu, familia, yani hata mama au dada, watu ambao haruhusiwi kuoana nao, yeye anaweza akapatwa na nini, hali ambazo zinampeleka katika kutojali na kufanya mambo kama hayo. Wasafki dima, na pia na kumwaga damu, warukubi zina, na pia kufanya uzinifu. Hii haya yote Ndiyo mambo ni katika mambo ambayo yanayopatikana kutokana na kunywa pombe. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba kuna athari mbaya za kunywa pombe, zile za hapa duniani na zingine za huko akhera. Sasa kwa mfano tukiangalia kwenye hizo hadithi ambazo hiyo ambayo kwa mfano ambayo tumeona inataja baadhi ya nukta magonjwa ambayo yako, ndio kuna hadithi nyingine zinaweza kuongezea na zinafanana na hii. Kwa hiyo kwa mfano hii ya kwanza inasema huyu mtu atakuwa na hali ya irtiash, yani kutetemeka. Huo ndio ugonjwa wa kwanza, na kutokana mwili na mishipa na nini yake itakuwa haina nguvu, haina balance. Jambo la pili, dhihabu tarawatil wajhi wa ya'kisu nur, la ya'kisu nur, yani kwamba uso ulaini wake na nuru ya macho, uso, maji ya uso yatakuwa yamepotea, na hii itasababisha nini? Kiasi ya kwamba nuru tena haipatikani, sura zake zinakaa giza, hazina nuru. Jambo la tatu ni alqaswa fil qalb, moyo wake utakuwa sugu, yani atakuwa hajali wala hahisi, wa shuddatu, na pia atakuwa mgumu, mkali. Tataratabu alaiha alamradhi ruhiyya, na hii pia mtu anapokuwa yuko na matatizo haya ya sugu, moyo sugu, hana huruma, hana hisia, hii inasababisha mtu kupatwa na magonjwa ya kinafsi na magonjwa ya kinini, ya kiroho, ya kinafsi. Na hii ndio hiyo ambayo sasa mojawapo ya dalili, yani ugonjwa, yani athari za nini, za ugonjwa huo au ulevi huo ambao wanafanya. Ugonjwa wa tatu, wa nne ambao unapatikana katika hali kama hii ni kwamba alfasad. Hii ni kutokana na hiyo hadithi vile tumesema, inaleta fasad, uharibifu. Uharibifu vipi? Ni uharibifu katika nini? Uendeshaji katika mwili wake. Mwili wake unakuwa umeharibika, unakuwa sasa hauendi kulingana na nidhamu vile inavyotakikana. Na hii ni hali ambayo ni maarufu, ambayo iko na watu wa zama hizo labda walikuwa wanaelewa kutokana na kauli yake alipoelezea tu mara moja, wao walifanya kuelewa. Na pia athari zingine ambazo zinapatikana ni kwamba huyu mwenye kuinywa akili yake inaharibika, inafanya nini? Inakuwa imebadilika, ima kwa daima au kwa baadhi ya nini, ya nyakati. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu ya kuwa inambadilisha fikra kwamba sasa hivi anafikiria labda wakati mwingine atajiona anatembea ni kana kwamba ana nini, anapanda kwenye milima na hali ya kuwa iko sawa, au anaona ni kama anashuka, akili yake haifanyi kazi vizuri kutokana na hii hali. Huwa wakati amelewa ndio inakuwa hata, na wakati mwingine inapotea, hata anapotea nafahamu. Na hiyo ni hali ya kwa wakati, lakini kuna wakati haya mambo yanaendelea mpaka siku kadhaa hayuko katika hali ile ya kutokana na nini, na hiyo athari za hiyo pombe. Kwa hivyo hali hiyo ya kuharibika au tuseme kuletwa magonjwa kama hayo ipo kwenye pombe pia vile vile. Na insha Allah kuna hadithi mbili tatu ambazo zimebaki, tukutane kwenye sehemu nyingine ya kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin. Amma ba'd. Tukiendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu, ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu magonjwa ambayo kulingana na hadithi hiyo yanaletwa na kunywa pombe. Tumetaja mambo mawili au tuseme matatu, manne. Ni kwamba matatu ni kwamba huyu mtu mwenye kunywa pombe hali yake ni kwamba anapatwa na matatizo ya kuwa ni mwenye kutetemeka. Hii ni mtu ambaye amedumisha kunywa pombe kila siku. Na ya pili ni kwamba nuru ya uso yake inapotea, maji ya uso yanakuwa yamepotea. Kwa hivyo Uso hauna nuru, unaonyesha giza. Jambo lingine ni kwamba ugumu wa moyo, hii tulikuwa hatujataja, ni kwamba moyo wake unakuwa sugu na anakuwa sugu. Na hii ni jambo la kuwa sugu ni kwamba hajali, hana huruma, anaweza kufanya chochote, anaweza hata kuua, anaweza kumdhulumu mtu, anaweza kuzini hata na mama yake, yani mambo yale hayajali, ni mgumu. Jambo la nne ni kwamba ufisadi au kuharibika kwa nini? Kwa mwili wake, mwili wake ambao uko katika hali nzuri unabadilika, unakuwa na kasoro nyingi. Na jambo la tano ni kwamba akili yake inabadilika na anakuwa sasa mambo hayaendi, akili yake haiendi kwa njia iliyo sawa, na kufahamu kwa mambo sio kama vile kawaida yake alivyokuwa. Na ndio kwa mfano ndio tunaona mlevi hata kutembea kwenyewe anashindwa kutembea, anaenda akianguka na nini, kwa sababu akili yake haina utulivu, haina balance, haina ufahamu. Na hii ndio hali ambayo iko. Na jambo la tatu ni ya tano, la sita ni kupata kifo, mauti. Na ikiwa kwanza ikiwa pombe ile ataitumia kama ndiyo dawa ambayo labda anataka kujaribu, badala ya kuleta kheri inamletea shari kabisa. Hiyo pombe ni haifai hata kidogo, hata tone moja mtu kunywa katika matibabu. Hakuna dharura kama hiyo, hata tumekatazwa ya kwamba hatufai kufanya kama dharura. Tumeruhusiwa katika baadhi ya mambo, waweza ukafanya mambo mengine ya haramu. Kwa mfano, unapokuwa uko na njaa sana na hakuna chakula chochote na kilichoko ni kipande cha nguruwe, hapo mtu anaruhusiwa kwa sababu kuhifadhi maisha yako ni muhimu zaidi. Sasa hapo tunaruhusiwa kwa ajili ya dharura. Ama kwa upande wa pombe hakuna ruhusa ambayo imetolewa ati kwa sababu ya dharura waweza ukanywa pombe kidogo ili kutibu, kwa mfano ni kiu ambacho uko nacho, la, bali itasababisha ugonjwa wako na kuzidi mpaka hata kufikia kufariki. Na kwa hivyo haifai kabisa kufanya kitu kama hicho, inamzidishia shari au balaa pombe hiyo. Na kuna hadithi ya Mtume inasema ya kwamba la turiduhu illa atashan, la taziduhu illa atashan, yani ikiwa mtu atakunywa hii haimzidishii isipokuwa pombe hiyo itamzidishia tu kiu. Na hadithi nyingine ambayo pia itaweza kuenda ndio inasema ya kwamba mtu la yashrabu alkhamr, yani mtu almuttaru la yashrabu alkhamr, mtu ambaye yuko katika dharura asinywe hata pombe, liannaha la taziduhu illa sharran, na haitamzidishia huyu mwenye kunywa isipokuwa tu shari, shari ndio itakuja. Waliannahu in sharibaha katalathu, kwa sababu akinywa katika hali ile ya dharura, ati anajitibu na matatizo, ana kiu sana, alafu anywe pombe, badala yake katalathu, itamuua. Fala yashraba minhu qatra, basi haijuzu kwake awe atakunywa hata tone moja la pombe hii, itakuwa ni madhara. Na bali nyingine pia hadithi nyingine inasema wal khamru yurithu qasawatul qalb, yani kwamba kunywa pombe kunalete usugu wa moyo, moyo unakuwa mgumu, hauna huruma. Wasudu al asnan, yusawidu al asnan, na pia inasababisha nini? Meno ya mtu kuwa nini? Kuharibika na kuwa nyeupe. Wa bikharabihim. Na hadithi pia hapa hivi ndio inasema watazidu ila atasha, na ingine inasema walkhamru yurithu qasawatul qalb wa yasud usawidu al-asnan wa yubakhiru al-fam, na inasababisha mdomo kuwa kupatwa na nini? Mvuke, yani joto lile linalotoka, kwa sababu anapokunywa ini lake linachemka na linaharibika na kutoa harufu mbaya Wa tubidu min Allahi, na inasababisha nini? Mtu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Wa yukaribu min sakhatihi, na mtu atakuwa yuko karibu na hasira ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa sharabu iblis, bali pombe ni kinywaji cha Iblisi, kinywaji ambacho shetani anakipenda. Hii ndio hali ambayo iko. Kwa hivyo madhambi kama haya yatakuwa hayafai mtu kuyafanya. Madhambi yenyewe yana madhara, na kwa hivyo kunywa pombe hakufai. Ama azina, uzinifu naye pia ni miongoni mwa madhambi ambayo yamekatazwa kabisa kwa mtu ambaye anataka kufanya nini? Anataka kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zina ina athari zake mbaya, inaleta magonjwa, magonjwa ambayo mengine hayaeleweki na yanasababisha kifo cha ghafla. Na tunampata Imam Ali anasema ya kwamba iyakum wazina, jiepusheni na uzinifu, fa inna fihi sittu khisalin, jiepushe na pombe na uzinifu kwa sababu iko na sifa tano, sifa sita. Sifa hizi sita ni zipi? Thalathun fi dunya wa thalathun fil akhirah. Tatu mtazipata hapa duniani na tatu mtazipata huko akhira. Fa amma allati fi dunya, ama athari ambazo zinapatikana duniani, fa yadhhabu bibahail wajh, kitu cha kwanza inaondoa nuru ya uso. Mtu ambaye anazini ukimwangalia, ikiwa anafanya kila wakati, nuru ya uso wake inakuwa imepotea. Wakatu arrizqi alhalal, na yeye utakuta riziki yake ya halali inampotea, inakatika. Wayuajilu alfana ila nar, na inaharakisha mtu kuingia motoni wa milele. Hii ndio hali ambayo watu ambao wanafanya uzinifu wanakuwa ni wenye kuadhibiwa au kupata. Kwa hivyo huu ni ugonjwa au ni kitu ambacho ni kibaya ambacho hakifai. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia anasema idha dhahara zina min ba'di kathura mautul fuj'a, yani kwamba madhambi yatakapozidi ya uzinifu, haya madhambi yakizidi kutakuwa na nini? Mautul fuj'a, yani kwamba kutakuwa na nini? Vifo vya ghafla, yani itasababisha magonjwa ya ghafla kama vile kuna ugonjwa wa sakta au tuseme heart attack, na pia nini, kuna hali kama hizo pia katika yani moyo au kichwa, mtu anapatwa na hali ya mshtuko huo na anakata roho na presha na nini, ghafla, vitu kama hivyo. Hivyo vyote vitakuwa viko kwenye nini, kwa hali ya mtu ambaye anafanya uzinifu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo pia halifai na ni jambo ambalo linasababisha magonjwa. Tufike hapo mpaka baadaye insha Allah.